Naam, watazamaji, aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua sasa hivi yupo taabani baada ya yale matamshi yake kuhusiana na ghasia ambayo huenda ikatokea kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Rigathi Gachagua yuko hatarini ya kukamatwa sasa hivi na kupelekwa kizuizini ili kushtakiwa kwa hayo matamshi yake ambayo yanaonekana kuchochea ghasia pale mwaka ama kwenye kura za uchaguzi wa mwaka wa 2027. Watazamaji, kabla ziendelea zaidi, kuna habari ambazo ningependa kukufahamisha. Kuna hizi picha ambazo ziko trending sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii zikiwaonyeshana maofisa wa polisi ambao wamejifunika nyuso zao, ambao wamefunga barabara kule jijini Nairobi, na ripoti zinasema ya kwamba wanamsubiri Rigathi Gachagua ili waweze kumkamata kwa sababu ya yale matamshi ambayo aliyasema kuhusiana na ghasia ambazo huenda zikatokea kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. Over 100 masked police at Jogoo Road, Kimakia near Thika, intending to arrest Deputy President Rigathi Gachagua. Hizo ndio habari ambazo watazamaji wangu ziko trending sasa hivi pale kwenye mitandao ya kijamii ya X pamoja na Facebook, na huyu tu ni mmoja ya Wakenya ambaye ameandika pale kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook akielezea kuhusiana na hawa maofisa wa polisi ambao inasemekana wamefunika nyuso zao na wanamsubiri kumkamata aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na kuna mwingine pia akiwa ananukuu hizo picha ambazo zimechukuliwa zikiwaonyeshana hawa maofisa wa polisi, ameandika na kusema, "Ruto should know he is just repeating what Uhuru did to him and it didn't stop him from winning. This is normal Kenyan drama, but freedom is coming fast like a jet. The chant is loud, one term." Hao tu ni baadhi ya wale supporters wa Rigathi Gachagua ambao ndio wanaeneza hizi picha ambazo zinaonekana ya kwamba kuna njama ambayo imepangwa na serikali ya William Samoei Ruto ili kumtia mbaroni Rigathi Gachagua na kujibu mashtaka kuhusiana na yale matamshi yake ambayo yanaonekana ni ya uchochezi na kuchochea ghasia kwenye kura za uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Watazamaji, hebu sikizeni ujumbe kutoka kwa Rigathi Gachagua. Lakini kwanza mtazamaji, na kuomba kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Finally, mimi nilisema juzi, na mimi naona they are trying to change the context of what I said. Mimi sijasema Kenya itakuwa na fujo. Mimi nimesema nikisikiza Wakenya vile wanasema wewe William Ruto usijaribu kuiba uchaguzi, na nimeuliza IEBC, please be patriotic, msiweke hii nchi kwa shida, because history has shown when there is a contested election there can be violence, and it has happened, and we must refer to history. That's why I said we saw what happened in 2007. So please, IEBC, make sure you don't create a situation where we can have a recurrence of what happened in 2007. Because if it happens this time the way people are talking, it can be worse. Na mimi, it is my civic duty as a leader to caution the country. Siku tumeleta finance bill 2024, mimi nienda kwa rais nikamwambia, hii finance bill usisukume, Wakenya hawataki, watakataa na wataleta shida. Akasukuma, nikaenda kwa cabinet, na iko kwa minute. Kwa cabinet yote watu 22 na rais, mimi ndio nilipinga. Na nikasema iweke kwa minute. Nikasema hii kitu italeta fujo Kenya. Hii watoto wanaitwa Gen Z hawatakubali. Na ilifanyika. There was violence, there was unrest, there was chaos. I had cautioned the president and the cabinet. So what we are saying is we have a civic duty as leaders. If we see a situation that can cause unrest in the country, we must say so. That does not mean that we are advocating for anybody to fight anybody. We are saying we have seen it before. It can happen again. What they are unhappy about, na ndio wanashida wakinipigia kelele, hawataki tukumbushe watu mambo ya Kiambaa ile kanisani.
Tulikusamehea lakini hatuwezi sahau. Ulichoma watoto wetu ndani ya kanisa. We'll keep on reminding you. I know that is why you are unhappy. Na tulikuwa karibu tusahau until ulituma watu pale Kasarani, pale Mwiki PCEA Church, ndani ya kanisa, vijana wakuje kutuua sisi ndani ya kanisa. Tukalinganisha hiyo na ile ya Kiambaa. So rais na watu yako, kama unataka tuachane kuzungumza mambo ya Kiambaa, wacha kutuma wahuni makanisani na kwa mazishi kulete fujo. We forgave, but we did not forget. So the things you are doing now make us remember more vividly what you did in Kiambaa Church. Na tunakuambia, tunajua. Nimeona huyu Mr. Esa na huyu waziri wa usalama wakiandika, oh, hakuna, hatutakubali violence in Kenya. How can you say, Mr. Esa, you cannot accept violence in Kenya? The government, as we speak today, is perpetrating violence. Pale 31st of December, Nyeri, Kabiruini Showground, yule kiongozi wa ile kundi ambaye ilihangaisha watu hapa Murang'a, si mnamjua? Alisimama hadharani akasema, mimi nafanya kazi na Deputy President na ndiye amenisimamia na hii kikundi changu, na tuko na polisi hapa na tutaendelea na kazi yetu bila kusumbuliwa. So wewe Mr. Esa, you are working with the leader of a criminal gang. Na huyo jamaa tangu siku hiyo ndio amekuwa akitatiza mikutano yetu, ndio alituma watu Limuru kupitia orders yako akitaka kuua sisi pale Limuru mwezi ya 11. Wa leo hiyo watu hawajashikwa kwa sababu ni watu yako. Pale Mwiki rais mwenyewe ndiye alipiga simu, toa polisi ndio hii watu wavamiwe. Mpaka wa leo uchunguzi umefanywa, rais amesema hiyo watu wasipelekwe kotini kwa sababu ni watu wake. So Mr. Yesa, wewe, I want to remind you that when the Gen Zs were killed, you are the Minister for Interior. You supervised, you directed and executed the killing of young people. You have Gen Z blood in your hands. So when you say that there cannot be violence in this country, you are speaking from both ends of your mouth.
Mtazamaji, baada ya Rigathi Gachagua kuzungumzia kuhusiana na uchaguzi wa mwaka wa 2027, matamshi yake yalionekana ni kama yanachochea ghasia kwenye huo uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027, na kuna viongozi ambao wamekuwa wakimkashifu na kukemea hayo maneno ya Rigathi Gachagua. Wengine wanasema akamatwe na achukuliwe hatua za kisheria kwa kuonekana kutaka kuleta ghasia kwenye ule uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Lakini Rigathi Gachagua naye akizungumza siku ya leo amejitetea na yale maneno ambayo alikuwa ameyasema na kusema ya kwamba yeye hakusema ya kwamba kutatokea ghasia, hakusema ya kwamba ataleta ghasia zozote. Rigathi Gachagua alichokuwa anamaanisha ni kwamba endapo wale makomishna wa IEBC watatoa maamuzi ambayo sio ya haki ama watangaze kura ambazo hazina uwazi na uhaki ndani, huenda tukashuhudia matukio kama yale ambayo tuliyashuhudia mwaka wa 2007 ambapo tulishuhudia ghasia baada ya ule uchaguzi, na kuna baadhi ya viongozi hata walipelekwa mpaka ICC kuhusiana na vita ambavyo vilitokea hapa nchini Kenya ambapo wananchi wengi walipoteza maisha yao. Kwa hivyo watazamaji wangu, haya matamshi ya Rigathi Gachagua yanaonekana yamemuweka taabani, na huenda serikali ya Kenya Kwanza ikamkamata ili aweze kujibu mashtaka kwa hayo matamshi yake kuhusiana na kura za uchaguzi wa mwaka wa 2027. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, ningependa kukumbusha mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, na kuomba ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.